Wewe Christina njoo hapa.
Kiboko, unajua kama ni kiboko ya wanaume wa da? Eh?
Wachamazi labda.
Unajua kama ni kiboko ya wanaume wa da?
Eh?
Hey, mbona mashida?
Shida au nifungue? Umeshakaa? Karibu bwana Tina Tina.
Kiboko, jamani, kiboko ya wanaume wa da.
Karibu ni kunyoe. Nishike mtambo eh?
Na
Leta hapa shirika la taifa. Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za asubuhi au mchana tayari? Mchana tayari eh? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumerejea salama hii leo kutokea Kigoma na muda huu timu imeelekea katika uwanja wa KMC kwa ajili ya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho wa robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya TRA. Maandalizi yetu yameanza tangu siku ya jana mara baada ya kumaliza mechi dhidi ya Mashujaa, tukasalia Kigoma kuendelea na program ya mazoezi na maandalizi. Jana tumefanya mazoezi Kigoma na leo hii tumekuja kumalizia mazoezi Lake Tanganyika, tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wetu huu mkubwa, mchezo wenye thamani kubwa. Tunamalizia KMC.
Au ushindi ule unakuna nini?
Unachanganya.
Unakuchanganya.
Kwa hiyo ni mchezo mkubwa, ni mchezo muhimu, ni mchezo ambao Simba tumeutolea macho kweli kweli, tukihitaji kushinda na twende hatua ya nusu fainali. Ni muda mrefu hatujachukua ubingwa wa kombe la CRDB, zaidi ya miaka mitatu, miaka minne Simba hajachukua ubingwa huo, na sasa safari hii tumesema ya kwamba iwe jua iwe mvua, tunataka ubingwa wa kombe la CRDB. Unafikiaje kwenye tamati ya kuchukua ubingwa? Ni lazima ushinde robo fainali, ushinde nusu fainali na ukashinde fainali yenyewe. Tumewekeza nguvu kubwa, akili kubwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo huu dhidi ya TRA. Bahati mbaya ama bahati nzuri ni kwamba robo fainali yetu ina hadhi ya yenyewe, kwa maana ya Simba dhidi ya TRA kwa ubora na ukubwa pana, kwa ubora na
Wewe nisubirie.
ndivyo huyu mkataze
Wewe, hii ni timu kubwa barani Afrika. Timu kubwa barani Afrika.
Afrika.
Timu kubwa na bora barani Afrika. Alafu ndio timu ambayo ni kiboko ya vigogo wa da. Kwa hiyo unapozungumza Ahmed, ukiwemo na wewe, ulishakuja Arusha, ulishokutana nacho kule Arusha.
Unajua muda wako kuongea bado
Sawa, lakini ndo nakukumbusha ili unapoongea sasa ndo huo unaangalia
au utazungumza muda wako ukifika. Neno kubwa ama timu kubwa utamwambia Zaka za kazi, sio mimi. Sawa, mimi na wakubwa wangu Afrika hii wako 10 tu.
akiwepo na wewe umesare kule.
Awe. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina hadhi kabisa ya kuwa fainali ya kombe la shirikisho kutokana na ubora wa TRA, kutokana na upinzani wa TRA. Msimu huu unapozungumzia timu ambazo zimefanya vizuri ni pamoja na TRA. Imeimarika kwenye eneo la kiufundi, imekuwa bora na imekuwa maarufu kweli kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Na hapa nichukue nafasi hii kukupongeza Christina kwa moyo wa dhati kabisa, pamoja na ugeni wa timu ya TRA, lakini timu ya TRA imekuwa maarufu maradufu zaidi kuliko timu nyingi ambazo zina miaka mingi katika ligi ya Tanzania. Hivi sasa mtu yoyote anafahamu kwamba katika ligi ya Tanzania kuna timu inaitwa Yako mambo mawili ambayo yamepelekea umaarufu huo. Kwanza ni ushindani wao katika kiwanja imewapa umaarufu, lakini pili ni hamasa kubwa ambayo inafanywa na Christina imeifanya timu yao kuwa maarufu nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa hilo bana, ndugu yangu, pokea maua yako.
Asante.
Nasikitika tu kusema ya kwamba safari yako kwenye kombe la shirikisho itaishia kesho tarehe 17 baada ya Simba kukutoa na kwenda hatua ya nusu fainali. Lazima utambue kwamba Simba tunataka ubingwa huu, na Simba tuna kiu na ubingwa huu, Simba tuna shauku na ubingwa huu, Simba tuna hamu kubwa na ubingwa wa kombe la CRDB. Na kwa mantiki hiyo tunapambana iwe wavyo tuweze kukutoa wewe ndugu yangu wa TRA, ili mnyama
Pole pole, mkono huo mkono.
unakupa mkono.
Wewe sasa maana una sasa huu mkono na kunipeka bega, wewe subiri kesho Chobwedo afanye kazi.
Chobwedo yupo?
Yupo kajaa tele. Leo Ijumaa kaenda kuswali msikitini swala 5. Alafu kuna beki la nchi Nasir Kombo.
Leo ni Jumamosi.
Leo Ijumaa nikajua Ijumaa kwa sababu umevaa kanzu.
Usiogope kanzu, nilikuwa naozesha. Kwa hiyo sisi tunataka ubingwa wa kombe la CRDB na tunaamini safari hii tunao timu ya kwenda kupambania ubingwa wa CRDB. TRA ni wapinzani wagumu, wapinzani wazuri, ni wapinzani wenye ushindani wa hali ya juu, lakini kwa ubora wa timu yetu ya Simba Sports Club tunaweza kutembea kifua mbele ya kwamba tunao uhakika wa 100% na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu kushinda mchezo wa kesho na kwenda hatua ya nusu fainali. Yangu rai ni moja tu, ni kuwaomba mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki amna, pamoja na wafanyakazi wa TRA kesho waje. Amna mashabiki.
Sisi mashabiki tunao. Ukizungumzia TRA United Sports Club ni timu ya Watanzania wote, ni timu ya walipa kodi wote. Kila Mtanzania mwenye cheti cha kuzaliwa, mwenye kitambulisho cha NIDA ni shabiki na mpenzi na mdau wa timu ya TRA. Mpaka wewe hapo najua una cheti cha kuzaliwa na kitambulisho cha NIDA unacho. Kwa hiyo wewe pia ni shabiki wa TRA. Kwa hiyo kesho unakwenda kucheza na timu ya nchi. Usijisahau.
Kwa hiyo unaona mashabiki.
Ninao.
Okay.
Timu ya nchi.
Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na watumishi wa TRA kesho waje kwa wingi katika uwanja wa KMC.
TRA.
Mechi ni saa 12:30. Tuje kwa wingi, twende tukaupe hadhi mchezo huu wa robo fainali, twende tukawape support wachezaji wetu, twende tukaishangilie Simba yetu, twende tukaiunge mkono Simba yetu kwenye vita hii kubwa. Tupambane kwa pamoja, tumtoe TRA, twende hatua ya nusu fainali. Lakini twende hatua ya nusu fainali. Lakini vile vile nguvu yetu ya kufanya vizuri katika mchezo huu kutokana na ubora wa mpinzani wetu, nguvu yetu inabakia kwa mashabiki. Kwa hiyo shabiki wa Simba, nunua tiketi yako sasa. Tiketi ni shilingi 10,000 mzunguko, 20,000 VIP. Tununue kwa wingi hii leo na kwa kesho, ili siku ya Jumapili tujae katika uwanja wa KMC, twende tukapambane kwa pamoja, twende tukamtoe TRA na mnyama aelekee nusu fainali, na hatimaye tutimize malengo ya kucheza fainali mwaka huu na kuchukua ubingwa wa kombe la CRDB. Asanteni sana.